Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. Thumma amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa janahu lis-salm fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah. Mwenyezi Mungu atuelezea hapa kwamba Uislamu hauna sifa ya kwamba kupigana na mtu kabisa, lakini maadui ndio wenye kazi ya kupambana na Uislamu. Umeitwa Uislamu kwa sababu ya amani, jina lake lenyewe la kutosha. Umeitwa Uislamu kwamba hawa ni watu wenye dini ambayo ya amani. Na hapa sasa vita vimetokea za kutokea hizo tumetoka nazo. Sasa hawa maadui wa Kiislamu wamenyenyekea, hawataki vita. Sisi hakuna haja tena ya kupigana na wao, hatutaki kuua watu bure bure, taka watu waingie katika Uislamu pamoja na kukinai kwao, sio kwa nguvu. Uislamu hamtii mtu kwa nguvu katika Uislamu kama wanavyodai watu. Kabisa. Uislamu ni kumkinaisha mtu mwenyewe, akinai aingie katika Uislamu, hataki, haulizwi, ila kile cha uchokozi. Hatuwezi kukubaliana na Uislamu, huwezi kufunga mikono miwili ale cha uchokozi katika Uislamu. Ndio hapa tuambiwa wainjanahu lisalmi, watapoteremsha ubawa wa amani. Janaha ni ubawa, ni kwamba wewe wataka amani, kama jogoo la kuku wamuona wewe, akimuona mwenzake amemshinda, ainua ubawa kumwonyesha kwamba mimi sitaki vita. Hiyo ndio maana janaha. Janaha ni ubawa. Na hawa wainjanahu watapoteremsha ubawa wa amani, basi hakuna tatizo. Fajnah laha, na wewe teremsha ubawa wako, wateremsha hawa watu ambao walikuwa ni maadui wa Kiislamu, wametaka amani, wameteremsha ubawa unyenyekevu, na wameteremsha wako, waambiwa Mtume Muhammad na maswahaba wake. Kwa hiyo Uislamu hautaki vita, wala Uislamu hautaki kumuua mtu. Kisha kuua watu, utapata wapi watu wewe? Nasi tunataka watu waelekee katika njia ya sawa. Kunyonga tu, kunyonga tu, Uislamu hauna sifa hiyo ya kunyonga kunyonga tena kiholela kama vita vya siku hizi. Mkwenda wewe kuchandika kwa mabomu huko, majindege makubwa makubwa ya muua mwanamume, muua mwanamke, muua mtoto mdogo, waua hayawani. Hii si vita, haya ni maangamivu. Na kwa nini wewe kusukuma mabomu katika watu wengi na wanawake na watoto wako hapo? Uislamu hauna sifa kama hii. Ndio hapa tumeona Mtume Muhammad akituma kikosi chake cha jeshi, awaambie wane na hadhari na kuua wanawake au kuua watoto.
au hata kuharibu mali au kuua hayawani. Musiue ila mumuue hayawani kwa kumchinja kutaka kula. Lakini basi unyonge tu, unyonge tu pachacho hai kinyonge tu. Uislamu hauna sifa hiyo kabisa. Leo kusukuma marasasi na mabomu, aliyoko katika vita na sio katika vita, wote waangamizwa. Si sawa. Uislamu hauna sifa hii kabisa. Uislamu ni kitu ambacho cha rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukupeleka wewe Mtume Muhammad isipokuwa ni rahma kwa wanadamu wote, ni rahma. Leo vipi kwamba kwenda kunyonga kama wanamsifu Mtume Muhammad kwamba alikuwa ni kinyongaji? La, wanaonyonga ni wao, lakini Mtume Muhammad hakunyonga mtoto mdogo, bali alikuwa anakemea wanajeshi wake hawakumnyonga ambaye ni mwanamke dhaifu. Mtume alikataza katu, bali Mtume Muhammad akataza watu, aambia mtakwenda kuwakuta watu huko wenyewe wako katika makanisa yao. Makanisa si misikiti. Wanaojenga mbali Wakristo, Mayahudi, waambie hawa watu usiwaingilie kabisa. Wenyewe wamejumuika, wako wenyewe katika makanisa yao, watini wenyewe, mpaka kama walikileta uchokozi wa vita, hayo mambo mengine. Lakini maadamu wenyewe wako katika makanisa yao waabudu Mungu, hata kama si kwa njia ya sawa, usiwaingilie. Huu ndio Uislamu. Uislamu hauna kitu cha adawa, cha uadui kama wanaodai wao na kusingizia Waislamu kwamba Waislamu ni maadui. Waislamu si maadui kabisa. Uislamu ni dini ambayo ya rahma, ya raafa, urahimu na upole, kuwatoa watu pole kabisa. Ndio hapo utawaona masahaba wamekamata wanawake, wamekamata watoto wadogo, hawafanyi jambo lolote hao, waambiwa nendeni zenuni, mwende zenu, hakuna shida, hakuna taabiko, bali tu utaona rahma za Waislamu, mambo ya maajabu. Safari moja kumeshikwa mateka ya wanawake na wanawaume na watoto wadogo wameingia ndani, wamekusanywa wote, wote wamekusanywa. Sasa tu yuko mama mmoja ameshikwa ni teka, mara tu asikia kilio cha mtoto akamjua kwamba huu ni mtoto wangu aliaye. Wamekusanywa wote, shika kambi moja, yeye ni cheka mama. Mara asikia kwamba mtoto ulia, akajua huu ni mtoto wangu. Pale pale akapenya penya, akachamba chamba, akachamba chamba mpaka akaenda kwa mtoto wake, akampiga baka mama, akanyonyesha, hali kwamba yeye yuko katika pahala pa hatari. Mtume Muhammad awaambia masahaba, mtizameni, mwafikiria mama kama yule aweza kumtuna mtoto wake kumtumbukiza ndani ya moto? Masahaba akasema la, haiwezekani, etiaye mtoto wake ndani ya moto na hali yake ni ile. Akaambia basi Mwenyezi Mungu ana rahma zaidi kuliko yule mama na mtoto wake. Bwana Mungu hataki kutia waja wake ndani ya moto. Mtume Muhammad akaweka hili jambo ambalo liko katika taarifa iliondoki kwamba Bwana Mungu ana rahma, sisi wenye kuhurumiwa tu hatuna hiyo kitu. Sisi ni hali zetu mbaya, wanyuka tu kumuua mtu wako ambaye wamjua ni Muislamu, hata si mtu ambaye ni kafiri mwenye uadui. Kafiri kuambiwa muue au mfanyie uadui, la, wakiteremsha ubawa wa amani, wapeni amani. Subhanallah. Leo hapa hapa napata habari kwamba chumba kwa kuna mtu ameuliwa.
Kwa sababu ya kulipizana kisasi. Hawana dini. Lakini kama wana dini kweli kweli, waijua dini, vipi mtunde mtu muue? Unapoambiwa mwenye kuua nafsi moja kama kuua watu wote. Leo wewe usiweze kuvumilia cho na kutumilia kisasi. Kisasi sivyo hiya. Kisasi katika mahakama ya Kiislamu, sio wewe ukalipiza kisasi, itakuwa ni shafuu. Ni belua hizo kuwa nyingi, hasa ziko upande wa kwetu Tundwa, kijiji sugu kisichoelewa na mawaidha kila wakati. Lakini tunasema kwamba hao ambao walinzi wetu wafanye bidii na kijiji kama hiki ambacho ni hatari, lakini wakihurumia mambo yataharibika. Wafanye bidii ala kuli hali. Yule anafanya uhalifu awekwe ndani huko hata kama miaka, mwingine hatofanya kazi kama hii. Lakini leo mara usikie Tundwa umeuliwa huo, mara Mbwajumwali umeuliwa huo, si haki. Kitu gani chomfanya mtu amuue mwenzake? Na waambie yote mwenye kunyonga nafsi kama amenyonga watu wote. Kama huko kunyonga kweli, kama ameua watu wote wa kijiji. Lakini wakaelewa kwa wapi? Hawaelewi. Bali Uislamu yataka amani. Na hapa nakwambia wajana holisalimi, wakiteremsha ubaba wa amani wa unyenyekevu, nawe Mtume Muhammad fajnah laha, nawe teremsha baba wako, usiwatie kakamavu, useme kwamba hawa ni maadui, mimi sina ruhuma nao. Wataka ufikirie, uelewe. Mtume Muhammad ni rahim, Bwana Mungu amemsifu raufu, mtu ni mpole ambao mwenye rahma.
Rahim.
Mbona kwetu hakuna rahma leo? Ni kwamba Uislamu wetu hatukuusoma, na wote tawasikia wachana mambo kama hayo, wahuni ni watu wasiosoma, lakini watu ambao waliosoma hainuka kama mwenzake. Ni huzuni zaniingia kuambiwa kuingia hapa kwenye wala watuka huko kuna mtu ameuliwa. Allahu akbar! Bilua ngapi hizi tulizo nazo sisi? Lakini utaona kwamba hao ni watoto ambao la hawajui Uislamu wao. Tena ni kutoana roho, kulipizana kisasi. Kisasi si chako wewe. Bwana Mungu mwenyewe anakuambia la nafsa bin nafsi, mwenye kunyonga mtu anyongwe mwenye kunyongwa, sio tukumlie familia yote useme kwamba wote maadui wako. Nafsa bin nafsi, wewe ulinyonga na wewe utanyongwa, na hili katika mahakama, si ipitishe wewe. Hili jambo mpaka litukuliwe uzito. Yote ambaye atanyonga mwenzake ati kwa sababu kulipiza kisasi asiachiliwe, atiwe katika pahala pa hatari. Si darasa langu hilo la Tundwa leo, lakini imekuja aya za kuonyesha amani. Hapa kwa Jumali ni kama kwetu, lazima na kupatikana hiyo amani inayotakikana. Kwa hivyo anapoambiwa Mtume Muhammad na masahaba wake wanjanahu lisalmi, hao maadui watapoteremsha ubawa wa kunyenyekea, hawataki tena vita, fajnaha laha, na wewe Mtume Muhammad teremsha baba wako wa amani. Lakini hapo hapo watawakkal ala Allah, mtegemee Bwana Mungu peke yake, na yote yao usikae kwa kughafilika.
Ala Allah.
Ni maadui yao, watawakkal ala Allah, mtegemee Bwana Mungu, usifunge mikono yako. Lakini watu wamekuja wataka amani, wape amani. Useme kwamba la, mimi na nyinyi ni uadui siku zote. Uislamu hauna uadui kumfanyia yoyote. Uislamu una kazi ya kuhurumia kitu cha binadamu, wata binadamu. Uislamu wakwambia kitu gani? Jambo la maajabu. Akwambia idha qataltum, wakati mwataka kunyonga. Allahu akbar, maajabu makubwa. Mtume anakwambia Fa ahsinu alqitla, fanya vizuri kule kunyonga kwako, si kunyonga mwanadamu. Huu ni hayawani, ni adui kama nyoka, ni adui huyu. Kwa hivyo lakini tumekwambia vipi? Mkitaka kunyonga, nyongeni kwa njia ambayo ndio mzuri. Ni nyoka ameingia, usinuke ukampiga fimbo hapa hapa hapa, la, piga fimbo mara moja afe. Lakini kuteza na yeye mara mgonge hapa mara mgonge hapa ni makosa katika Uislamu. Ziko ruhuma kama hizo katika Uislamu? Hakuna katu, hakuna. Wa idha dhabahatum, na wakati mnataka kuchinja mnyama ambaye analiwa, ng'ombe ni mbuzi ni kuku, Mtume Muhammad akubakisha kitu cha rahma, ila amekielezea. Na mkitaka biashara kuchinja, fa ahsinu dhibha, chinjeni vizuri. Kuchinja vizuri ni vipi? Waliyuhidda ahadukum shafaratahu, mmoja wenu asukue kisu chake kingie makali kweli kweli, baadaye mchinje mara moja ule mnyama. Waliyurih dhabihatahu, amstareheshe ule kitindo chake, umstareheshe. Kuna kustareheshana katika kifo jamani, lakini pate ule mnyama umpanguse panguse mwili wake na shingo yake, wataka kumtinda, mpanguse mpanguse mpaka aone kwamba katika raha. Waliyurihi dhabihatahu. Yako maajabu kama haya jamani, kwamba mstareheshe ule unayemtinda. Sichunde ng'ombe kinguvu tu wala mbuzi kinguvu, mweke chini, mpigilie pembe unene, sio mpaka Mtume rehema zake akwambia, wakati mnaposukua kisu chenu kumtinda mnyama, usisukue mbele ya macho yake. Wewe sukua kisu na ule mnyama kukutizama, haelewi. Haelewi vipi? Mtume hangalisema haya, wataka kusukua kisu chako kumtinda huyu ni ng'ombe ni mbuzi, nenda nje kule ukasukue kisu chako bila kukiona, bila kusikia. Sisi twasukua kisu mbele ya kuku, twasukua kisu mbele ya mbuzi za kumtinda, twasukua kisu mbele ya ng'ombe za kumtinda. Allahu akbar! Ziko ruhuma kama ruhuma za Mtume Muhammad hakuna. Alipo Bwana Mungu akamsifu Raufu, qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum bilmu'minina raufu rahim.
Rahim.
Si kwa Waislamu peke yao, kwa Waislamu ni mpole, rahimu mwenye masikitiko, na kwa makafiri hivyo hivyo. Ni hapa wanapoambiwa wakiteremsha ubaba wa amani, na wewe teremsha wako, watawakkal ala Allah. Lakini na yote hayo umtegemee na Bwana Mungu. Kumtegemea Bwana Mungu ni vipi? Wa'iddu lahum mastata'tum, waandalieni hawa maadui wa dini. Subhanallah, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kwa nguvu zozote, mujiandalie kwa nguvu zozote. Wanatamalaki vifaru kutoka Jerumani, nanyi chukueni. Wanatamalaki ndege za F hizo za Amerika 15 16, nanyi mtamalaki. Wanatamalaki F-15 hizo za ndege, chukueni. Wanatamalaki hizo bunduki ambazo JK3, ala tamalaki nanyi mabunduki kama haya G3 na mengineyo, muandalie. Lengo lipi? Turhibuna bihi adu Allah, muatishe tu hawa maadui wa dini ya Mungu, muatishe, sio kuna kuwapiga, muatishe. Huna silaha na mimi nina silaha, taogopa ogopi? Ajua kwamba Muislamu harepi vita, wataogopa. Lakini la siku wewe uende ukatafute watu ambao si Waislamu wachokoze, hakuna ruhusa. Mtume Muhammad amekaa na Mayahudi Madina, Muda mrefu bila ya kuwaingilia, na ni Mayahudi hao. Subhanallah, amekaa na Wakristo bila ya kuwagusa mpaka walipoanza kuchokoza Mayahudi ambao pembezoni mwa Madina, wakaanza kumchokoza Mtume Muhammad, wakavunja ahadi. Mtume kuingia Madina kwanza afunga na ahadi kwamba tukaeni kwa amani pamoja, iko jambo za hilo, lakini wakavunja ahadi kama hii. Basi Mtume Muhammad afunge mikono yake, naambiwa uandalie. Ndio akaanza hapa kuwapiga na akawafukuza maeneo ya Madina kwa kutafuta wenyewe, na hakuna adui kama Myahudi katika dini ya Kiislamu na hata katika dini ya Kikristo. Yahudi ni Yahudi, hana suluhisho huyu. Latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, utawapata wale wenye ukakamavu kwa uadui hasa kwa Waislamu ni Mayahudi. Subhanallah, hii ndio hali iliyoko. Kwa hiyo Muhammad anambia mtakwenda kuwakuta watu ambao wenyewe wamejizuilia katika misikiti yao, makanisa, msiwaingilie hao kabisa, msiwachokoze, wawacheni wenyewe, kwa maana kwamba hiyo ni ibada zao, waache wenyewe wafanye ibada zao mpaka watapoeleweka dini gani ambayo ni ya sawa, waelezeni tu basi, lakini msiwaingilie kwamba lazima waingie katika Uislamu. Uislamu haukalifishi mtu kwamba lazima katika Uislamu. Hii ni dini ya salamu. Janahu lisalmi, wakiteremsha ubaba wa amani, na wewe Mtume fajnaha laha, nawe teremsha ubaba wako wa amani. Iko zaidi ya hiyo. Kwa hiyo wanaokuja mwaona watu pengine ni wageni, maadamu ni watu hawana matatizo na sisi, wache wakae. Na hapo tu imekaa na Mayahudi Madina mpaka walipovunja mambo, na maadamu watu wamekuja hapa, tutangamane na wao, tusaidiane kikazi. Wakileta uchokozi hapo mambo mengine, lakini hakuleta uchokozi, watusaidia kikazi, kimaisha, wawacheni. Watu wana ufundi, wawacheni walichofundi. Watoto wafaidi ni watu tu, ala kule hali ndio wanachundia nini mablogi hawa, wache wachengeze mablogi. Nyinyi hamuwezi nyinyi kuwapa pesa zao, basi wacheni hawa watu maadamu wataka amani, msije kuwachokoza chokoza kwamba lazima mwafukuze, mpaka kuleta mambo ambayo si sawa, wamevunja ahadi. Lakini maadamu baba wa umakinifu wameteremshwa baba wa amani, wapeni amani. Uislamu watakio wanjana fajnaha laha, lakini watawakkal ala Allah, na yote haya lakini umtegemee Bwana Mungu peke yake, usitegemee watu.
Ala Allah.
Kwa nini?
Innahu
Innahu, hakika Mwenyezi Mungu huwa samiu, asikia yote wanayoyasema na njama zao, al alimu, ana ujuzi wa hawa watu.
huwa samiu alim.
Onyo hilo, Bwana Mungu ndiye anasikia njama zao na anajua njama zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatawaachilia mwenyewe, atawaingilia, wataondoka bila ya tatizo lolote. Bwana Mungu as-Samiu ana sifa ya kusikia, al-Alimu ana ujuzi wa watu, wale maadui wawajua, wale maadui anawasikia. Bwana Mungu huyu yeye mwenyewe atatueleza kwamba hawa watu si wazuri, faala wa sahla. Kwa hiyo Mtume Muhammad amekaa Madina bila kuvunja ahadi mpaka Mayahudi walipovunja nini ahadi, na katika vijiji vingine hao walipovunja ahadi, Mtume Muhammad aliwaendea kwa sababu wamevunja ahadi. Lakini kama alikaa kiamani, hangalimtoa mtu wala hangalimpiga mtu kabisa. Tazameni katika vita vya Badru, mangapi waliwaleta Mtume Muhammad amekimbilia Madina, si basi, lakini waleta uchokozi, wamewachukulia mali yao. Kwa hiyo tu Mtume Muhammad akawa hakuna budi, wale wakapambana hawa watu walipize kisasi ya mali yao wapokonywa.
Nchi yao wamefukuzwa Maka na mali wamechukua, na sisi tukuona wale watu wao wana mali, twende tukalipize, tuchukue mali yao na sisi. Hapo umekuwa wewe kufanya uadui, bali umekwenda na wewe kulipiza. Wamewachia katika mkasa wa njaa, na wao wamebeba chakula kutoka Jerusalemu huko. Twende peleka kikosi tupate yale mali yao na sisi tuchukue badala ya mali yetu iliyoko Maka. Je, iko amani? Hakuna amani hapo? Iko amani, lakini sio leo hivi hali tulivu ambao Muislamu kwa Muislamu ikawa kuna uadui ndani yake. Je, maadui wakija wafanyeje? Ni hali mbaya bila shaka. Tuchunge sawa sawa. Watawakkal ala Allah, mtegemee Bwana Mungu, ndio kutegemewa kwa hali yoyote, kisilaha, kiafya na kila kitu. Kwa nini? Inna Allaha, innahu kaka Mwenyezi Mungu samiun alim, as-samiul alim, asikia yote waja wake wanayasema, iwe ni kwa siri iwe kwa dhahir.
Innahu.
Al-alimu, tena ana ujuzi na waja wake wote, si waja fulani, waja wake wote ana ujuzi nao Mwenyezi Mungu. La yakhfa alayhi shay'un, haifitamani kwa Mwenyezi Mungu kitu chochote. Hata ukafanya kufita halifitiki kwa Mwenyezi Mungu. Nifita mimi lakini Mungu hafitiki. Ieleweke hizi aya ambazo ni muhimu kueleweka. Mujue Uislamu hautaki vita. Hata wewe na Muislamu wenzako, hata ambaye si Muislamu wenzako, Uislamu hautaki vita, wakimbia vita, lakini sio kuchokozwa. Kuchokozwa, chunga sawa sawa. Hawajali ungi wa maadui Uislamu maadamu umechokozwa kabisa tena, wala haujali kufa maadamu umechokoza. Uislamu haujali kufa mbele ya maadui wake kwa hali zozote. Ndio hapo utaona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapigana vita na maadui wao, huyo akiangushwa haulizwi, asonga mbele, na yeye atamani auliwe, ajue kwamba yeye akiuliwa mapeponi. Ndio hapo utaona katika vita vilivyotokea za Uhud, vita vikali kabisa katika karibu ya Madinatul Munawwara, city ya Mtume Muhammad ya Kiislamu. Ukenda utakwenda kuonyeshwa, tumekona sisi kuonyeshwa Uhud ni kitu gani. Tuko karibu ya Madina, jabali ngome kabisa, lakini Mtume Muhammad alipokwenda akapigwa yeye na masahaba wake kwa watu kidogo, kwa sababu alihalifu amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tu ilipokuwa kwamba hasara imeingia kwa Waislamu, wengi wameuliwa, la waliinuka wao wale makafiri wakawa wanawabahi Maislamu na kuwachokoza. Vita vimekwisha, lakini pale pale wako pale pale, wanasema afikum Muhammad, ye Muhammadi huko bagie ameuliwa. Mtume Muhammad ambaye nyamazeni kimya, msijibu. Afikum Abubakar, ye Abubakari huko, ambaye ni waziri mkuu wa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ambaye nyamaza kimya, mpaka walipoona kwamba labda hawa wameuliwa kweli, akanyuka akasema neno lao ulu Hubal, yani Hubali juu. Huu ni salamu wao kwa kumwabudu watu wa Maka, Hubali juu. Mtume Muhammad hapa alikasirika akasema, ala tujibu, mbona hamjibu? Wana kazi yote labda nyamazani, lakini hili lilideyusha kwamba Hubali juu, sichezewe na dini yako kabisa tena. Mtume Muhammad ambaye mbona hamjibu? Ambaye tumjibu nini? Tumjibu nini?
Kwamba semeni Allahu a'azzu wa a'la, Bwana Mungu ndiye mwenye ushindi na ndiye aliyoko juu. Hawa wakashika njia kwenda zao, wamechokoza Uislamu na alikuwa Waislamu wamedhoofishwa hapa, lakini ila jambo la shirki Mtume hakukubaliana nalo. Vipi Hubali sanamu yaweko juu, Mungu uko chini? Haleli hili. Lakini fikra zao kwamba wao wamefaulu kwa sababu ya Hubali. Hubali una kazi gani sanamu? Ndio hapa Mtume akakasirika, akamwambia la, mjibuni. Ambacho mjibuni hawajui la kujibu, kwa sababu ametindwa tindwa kweli kweli. Mwambieni wao kwamba Allahu a'la, Bwana Mungu ndiye aliyoko juu peke yake, wa azu, na ndiye mwenye ushindi. Wakashika njia wakaenda zao. Hii ndio tunaotaka katika Uislamu, usichokozwe Uislamu wako. Lakini mtu mwenyewe yuko endelea mambo yake, mwacheni tuendelee na mambo yake, msimuingilie nyinyi Waislamu. Lakini wakichokoza wasiachiliwe, na wao wachokozwe. Tusiwe maziwa lala tukaingiliwa huku na huku, tumeingiliwa huku na huku, lakini Uislamu usitezewe. Uislamu si nini? Usitezewe. Na hapa hapa ndiyo kaida iliyoko. Serikali haina kazi kwamba kuingilia Uislamu. Bali wanaposema kwamba dini zote ziko sawa, sawa, wa ahla wa sahla, si mambo ya kuchokozanya. Rais juzi amekuja kwenu huko,
Ndio.
Amekuja kwetu katika vijiji vya Kiislamu vyote, mwenyewe amependekezwa mpaka nguo akavishwa hizi za kikwetu. Sio kwamba hizi kanzu ni nguo za Kiislamu, kabisa. Lakini wakaenda wakamvisha kanzu na lilemba na nini, fa ahla wa sahla, kwamba sisi wenyewe nguo zetu ndizo hizi. Akakubali rais. Haina maana kwamba amevishwa kanzu Bwana Uhuru kwamba imevishwa ni Muislamu, kavishwa na kofia. Hii si ishara ya Uislamu kofia, wala kanzu si ishara ya Uislamu. Hizi ni nguo za kienyeji tumeinukia nazo. Hata suruali kwetu si nguo za kienyeji, ni leo tu imekuwa nguo za kienyeji leo, lakini kanzu zetu, zishari zetu, kofia zetu inamaanisha kwamba ni ishara ya nani? Ya Muislamu. Uislamu ni matendo, watu wawaige nyinyi, lakini mpaka mushike Uislamu kweli kweli. Tuko hapo, akwambia nini?
Naam. Wa in yuridu
Wa in yuridu khiyanataka, wametaka amani, wape amani.
an yakhda'uka,
Lakini sasa kama kuna ni amani ya kuhadana, wa in yuridu khiyanataka an yakhdauka, wanapotaka kwamba sasa wakuhadae wakuchenge, Bwana Mungu yuko sawa hapo.
an yakhda'uka.
Wa yuridu an yakhdauka, wakitaka kukuhadaa kukuchenga wewe kwa mambo ambao wameyafita ndani ya nyoyo, si matatizo hiyo, Bwana Mungu yuko.
Naam. Fa inna hasbaka Allah.
Fa inna hasbaka Allah, Bwana Mungu ndiye atakutosha. Kumbe wamefita mambo ya ndani kwa ndani huko kutaka kuudhini Uislamu. Fa inna hasbaka Allah, hakika mwenye kutosheleza wewe ni Bwana Mungu. Mambo ya ndani wajua wewe, mambo ya kuhini wajua. Kuhini ni kumwendea mtu kinyume mlivyoafikiana, ndio maana amehini. Kwa hiyo kama wao watahini na kukuhadaa, basi mwachie Bwana Mungu. Fa inna hasbaka Allah, yeye tu Bwana Mungu ndiye atakutosheleza.
Huwa alladhi ayyada
Kwa nini? Huwa alladhi, yeye Bwana Mungu peke yake ndiye ambaye kwamba ayyadaka, amekupa wewe nguvu Mtume Muhammad. Kwa kitu gani? Bi nasrihi, kwa ushindi wake.
nasrihi.
Kwa hiyo Mtume Muhammad alipata ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakupata ushindi kwa sababu ya ushujaa wake wala kwa umri wake, la, watu kidogo Mtume Muhammad, lakini nguvu zilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Ayyadaka, amekupa wewe nguvu binasrihi, kwa watu ambao kwa ushindi wake Mwenyezi Mungu. Waislamu ni kidogo leo, Na wakati walikuwa kidogo zaidi, lakini hakuna anaochokoza Uislamu kwa nasru yake Mwenyezi Mungu. Leo sikuweza tukakatwa vitu hapa mara moja, acha tukiwakombora mara tukamalizwa, sio ilivyo mwawaweza na lakini wenyewe Bwana Mungu amewapa hofu kwamba Muislamu asiguswe.
Ndio. Ndio. La. La.
Nguvu za Mungu hizi ni nasri ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama nyinyi huku tena vijijini, Mungu ndiye anawapa nguvu. Huna kwamba wewe una nguvu, hata silaha huna. Silaha yako ni fimbo, fimbo pigana haipigani. Lakini Mungu anawapa utisho hawa ambao watakuwa ni maadui. Ndio hapa, huwa alladhi ayyadaka, yeye Bwana Mungu ndiye amekupa wewe nguvu binasrihi, kwa kukuchechea na kukupa ushindi. Wallah wa bil mu'minina, amekupa nguvu wewe Mwenyezi Mungu, tunamwambia Mtume Muhammad, wa bil mu'minina, amekupa nguvu vile vile kwa wale watu wenye imani wako tayari kujitolea muhanga kwa hali yote kukutetea wewe Mtume Muhammad.
Wabil mu'minin. Yote.
Ndio hapo utaona watu wametetea Mtume Muhammad kwa hali ya maajabu. Tizama katika vita wa Uhud, Allahu Akbar, jabali loko Madina hapo karibu ya Madina. Leo makafiri wamepata ushindi, subhanallah. Na Mayahudi Makureishi wamefukua shimo la mtego. Mtume Muhammad alijui na Mungu hakumlekeza. Mungu alikuwa Mwenyezi Mungu aweza kumlekeza kama hapo sipite, lakini hapa Bwana Mungu mwenyewe ana kazi yake anataka kuifanya.
Elekeza.
Mtume Muhammad akaingia katika shimo lile lilotegwa, akaingia yeye hasa. Allahu Akbar. Kwamba Mtume Muhammad hajui mambo ya ghaibu, mambo ambayo hayako Mtume Muhammad hakuweza kujua. Huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sio kwamba ni Mungu kabisa. Wala kuambia malaika ndio kumwonyesha mtume ile ni shimo pale. Ataka kuweka nini mwenendo watu wauchukue. Pale pale paonekana Mtume Muhammad ameingia shimo, jamaa wakamiminia mishale kwamba wamalize. Subhanallah. Na Mtume Muhammad anasema ana nabiyun la kadhib, mimi ni mjumbe wa Mungu si mrongo. Asema hilo. Masahaba hawana la kufanya, wamekwenda kumvatia Mtume Muhammad, kumkinga, wamekwenda kumlalia Mtume Muhammad. Mishale ile kama inawaangia masahaba yako mapendi kama haya, mishale hiyo na mikuki, si visu, mishale. Masahaba wamekwenda kukinga maongo yao, wanapigwa, lakini bila kujali, mradi tu Mtume Muhammad anusurike, na akanusurika kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amempa nguvu bila shaka, wabil mu'minina, na kwa Waislamu vile vile. Mtume Muhammad alipata nasri kwa sababu ya Uislamu, lakini siku hiyo akaliuliwa, lakini hakuuliwa mpaka alikufa kwa wakati wake, kwa wakati Mungu aliokadiria. Mtume Muhammad mpaka amepewa sumu na Mayahudi ili afe Mtume Muhammad. Maajabu makubwa. Njia gani? Wataka kushindana na mtu, shindana naye, sio mfanye shiriku muue, utakuwa wewe si shujaa. Simama naye ushindane naye. Amepewa sumu Mtume Muhammad pahala ambapo pa maajabu. Walimjua Mayahudi kwamba Mtume Muhammad anapenda nyama hasa ya mbuzi, hasa katika mikono. Mtume Muhammad ajulikana apenda nyama ya mikono, yani nyama ya magarabu, nyama yake laini sana hizi, lakini watu hawapendi. Ala kulli hali, mwanamke huyo Kiyahudi akanyuka akamchoma hii paja hii, akatia sumu ndani kwa uzuri kabisa. Haya, apewa nani? Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad alikuwa apokea tunu kwa mtu, sadaka hatukui, lakini tunu hatukua. Akapelekewa Mtume Muhammad, yuko na baadhi ya masahaba wake. Mtume Muhammad na masahaba wake akaanza kula, sahaba akaanza kula, na Mtume Muhammad akachunda kipande cha nyama cha bega lile akachia kanwani. Alipotia kanwani pale pale malaika anakuja amwambia, ajue Mtume Muhammad, hiyo nyama imewekwa sumu, nyama imewekwa sumu. Malaika kutoka Mwenyezi Mungu, Jibril. Pale pale Mtume akatufa ile nyama, akafanyaje? Akatufa, lakini sumu imeingia. Ilikuwa sumu imepikwa kiajabu. Mtu ameshatufa nyama basi, lakini sumu imeingia pale pale. Yule sahaba mmoja akafa kwa sumu kama hii. Allahu akbar. Mtume Muhammad amwita yule mwanamke alofanya hii kazi, si Muislamu, mwanamke wa Kiyahudi. Mtume Muhammad akamwita na akaja, mbona umefanya mambo haya? Si Muislamu. Akasema yeye, nimefanya mambo kama haya, najua kama kwamba wewe utakuwa ni mjumbe wa Mungu, basi hii sumu haitukudhuru, na kama lao si mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sumu hii itakuua na sisi tutapumzika na wewe. Asema ukweli, tuko hapo, asema yale ya ukweli. Mtume Muhammad akamwachilia huyu mwanamke akaenda zake. Riwaya mbili, moja sema kwamba alipokufa sahaba alikuwa na kutoa kisasi, lakini la, Mtume Muhammad pale pale akafanya matibabu ya kienyeji kutaka kuondosha ile sumu. Akenda akaumika mwili wake wote. Kuumika ni kitu dawa sana, msidharau wala wasikosekane watu wa kuumika, wapatikane watu kutoa damu mbaya. Hii ndio dawa kubwa kabisa yaondosha sumu. Kwa hiyo Mtume Muhammad akaumika mwili wake, akahuika. Mtume Muhammad sumu haikumuua, sumu haikumuua. Lakini aliendelea Mtume Muhammad mpaka mwisho mwisho, tena karibu kumalizika maisha yake na kufa. Ni mgonjwa tena wa kifo, kufa. Asema neno lake la maajabu, asema mimi sikuwata kusikia ile sumu ambayo tuliwa mimi katika nyama, mpaka leo nakata roho mimi na sumu ile naisikia. Allahu akbar! Ndio sumu aina gani? Na Mtume amekaa muda mrefu, lakini asema leo mimi nakufa, lakini sikuwata kusikia ile sumu kabisa ambao niliopewa, na leo nakufa na hii sumu naisikia. Kwa hivyo Mtume Muhammad alifanya kila njama. Alikuwa hakuna watu ambao wa hatari kama Mayahudi, waua mitume yao, wajumbe wao. Siku moja katika msikiti mtakatifu wa Aqsa ulioko Jerusalem, wameua mitume karibu 70. Allahu akbar, karibu 70 wakawaua. Myahudi ni Myahudi, hata kama ni rafiki yetu, hakuna hana urafiki Myahudi. Kwa hiyo ndio hapa waambiwa tu, wakitaka amani tuwape amani, lakini hadhari tusimalize, na nyinyi msimalize hadhari kwa watu kama hawa. Akwambia nini? Haya, tumalize.
Waalafa baina
Waalafa baina qulubihim, Bwana Mungu mwenyewe ndiye akatia mazoezi kati ya nyoyo zao.
qulubihim.
Kwa maana hapo hapo hiyo aya inshallah itakuwa na kazi vipi? Bwana Mungu ameweka kuzoezanisha nyoyo zetu, na hali kwamba tunaona nyoyo zetu mbange mbange. Uislamu hakuna kwetu. Adhini.